Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana mpenzi mtazamaji. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Sauti yangu leo haiko vizuri sana, lakini ninaamini tunaenda sawa. Kuna ndugu yetu mmoja hapa aliuliza swali, kwa sababu hapa tutakuwa tunadili na maswali ambayo ndugu zetu wanatuuliza ambayo hayana majibu. Kwa hiyo kuna ndugu yetu mmoja hapa aliuliza akasema, Shalom mwalimu, Yesu anafananaje? Ameuliza hivyo, Yesu anafananaje? Naomba na mimi nianze kulijibu hili swali. Kiukweli hakuna mwenye picha ya Yesu Kristo kuwa alikuwa anafananaje, ili uweze kumfananisha Yesu na hiyo picha, kwa sababu hakuna mtu mwenye hiyo picha ya Yesu Kristo kuweza kujua kuwa Yesu alikuwa anafananaje, ili sasa tuchukue hiyo picha tuweze kumfananisha nayo. Ila watu wamejaribu kuigiza filamu mbalimbali, ingawa katika filamu hizo iliyopata umaarufu sana ni filamu ya Jesus of Nazareth. Na huyu aliyeigiza, huyu mwamba anafahamika kama Brian Deacon. Na huyu ndio yupo kwenye kuta za makanisa mengi huku Afrika, hasa hii Afrika nzima. Huyu ndio Waafrika wanamtambua kama mwana wa Mungu. Huyu jina lake alikuwa anaitwa Brian mpaka sasa, maana yupo mpaka sasa. Anaitwa Brian Deacon, ni mwigizaji na ni binadamu wa kawaida tu ambaye pia aliigiza na filamu zingine, au aliigiza filamu ya Yesu ambayo sasa ilisimamiwa na Evangelical Organization. Na huyu jamaa alizaliwa tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 1949 Oxford nchini Uingereza, akiwa mtoto wa pili katika familia ya baba yao, na baba yao alikuwa fundi makenika na mama yao alikuwa ni nesi. Kwa hiyo ni binadamu wa kawaida sana. Na mtaalamu Brian Deacon pia aliwahi kuigiza katika filamu ya The Feathered Serpent, na hii ilikuwa ni filamu ya mwaka 1976 mpaka mwaka 1978 pale ilipokamilika. Aliwahi pia kushiriki katika filamu iliyofahamika kama Frank Mills kwenye TV series, ilikuwa ni series ya mwaka 1978. Lakini kama hiyo haitoshi, pia mtaalamu Brian Deacon amewahi kushiriki katika filamu nyingine iliyofahamika kama A Z to Noughts. Hii ilikuwa ya mwaka 1985. Filamu ilirekodiwa takriban miezi 18 na kuna baadhi ya hatari pia zilizotokea, ikiwa ni pamoja na hoteli walioweka kambi mjini Tel Aviv kushika moto, lakini walipona wote, na lile tukio walilichukulia kama ni nguvu ya Mungu imewaponya. Hivyo waliamini ya kwamba wako salama katika kazi yao, huku wakiamini kuwa ni Yesu Kristo amewaponya. Kwa hiyo ile filamu sasa imeenea huku Afrika, hususan kwenye makanisa haya, makanisa ya Afrika, ambako kwenye kuta nyingi za makanisa zimewekwa picha za huyu mtaalamu, watu wakijua ndiye Yesu Kristo. Lakini tunaweza kuona katika au kwenye kitabu cha Ufunuo kinatupa au tunapata taswira ya Yesu anafananaje. Inatupa mwangaza wa Yesu anafananaje kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Naomba nisome Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka wa 15. Inasema, kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naomba tuangalie hapa. Leo hii ukiangalia, anaposema kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe. Sufu nyeupe ni manyoya ya kondoo. Hakunaga mzungu mwenye nywele zinazofanana na manyoya ya kondoo.
Maana manyoya ya kondoo uwaga mara nyingi yanafanania na rasta, ndio manyoya ya kondoo yalivyo. Lakini anasema na macho yake kama mwali wa moto. Tunaonaga macho ya wazungu namna yalivyo. Macho ya wazungu hayakai kama mwali wa moto, ni macho ya kibongo haya, macho ya Kiafrika haya ndio waga yanakaa hivyo kama miali ya moto, ndio maana umeona. Lakini pia anasema na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana. Shaba iliyosuguliwa sana kwa Kiingereza inaitwa fine brass. Fine brass. Sasa nenda we mwenyewe kwenye Google, nenda kaandike fine brass, uone shaba iliyosuguliwa sana inafananaje. Utakuja kugundua shaba iliyosuguliwa sana inafanana na hii ngozi yangu hapa. Hii ngozi yangu hii ndio shaba hiyo fine brass. Ukienda kuangalia utakuja kugundua ni kama hii ngozi yangu hapa ndio hiyo inaitwa fine brass. Kwa manake sasa leo hii kuweka picha ya Brian Deacon madhabahuni mkidhani ndiye Yesu, hayo ni makosa makubwa. Na huyu Brian Deacon mwenyewe kwa sasa unaambiwa ni mhanga wa madawa ya kulevya, ni mlevi kweli kweli. Huyu aliyeigiza hii picha ya Jesus of Nazareth ambayo ndio nyingi sasa imekuwa ikionyeshwa sana. Unakumbuka sinema huko Afrika imekuwa ikionyeshwa sana, ndio huyu Brian Deacon ni Mwingereza huyu ambaye waliigiza hiyo movie kwa sababu walikuwa wanataka kuleta ujumbe walikuwa wanataka kuleta ujumbe ambao ujumbe huu unafanania na kitabu cha Luka, Injili ya Luka. Kwa hiyo iko namna hii. Sasa kwa nini? Kwa sababu unaona watumishi wengi madhabahuni sasa hivi hawaweki picha hizo za mwigizaji ambaye ni Brian Deacon. Watumishi wengi wanaweka picha zao madhabahuni. Kwa nini wanaweka picha zao madhabahuni? Manake wao ndio watumishi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo it means wanamuwakilisha Yesu Kristo, yuko ndani yao. Na ndio maana mimi sioni shida ukikuta madhabahuni kumewekwa picha ya mtumishi wa Mungu. Kwa sababu ukiweka picha ile ya mwigizaji Brian Deacon ukadhani ndiye Yesu Kristo, unakuwa kwa namna hiyo unafanya ni makosa, tena ni makosa makubwa. Kwa ndio maana wengi wanaweka picha zao. Lakini endapo tutaendelea kuweka picha ya Yesu na malaika ni wazungu, alafu shetani na mapepo ni meusi, basi tujue Waafrika tutaendelea kuwa watumwa siku zote. Kwa sababu hizi na zenyewe kuna namna ambavyo zilifanyiwa mchakato. Hizi picha ambazo unaziona Yesu mzungu na malaika hawa ni wazungu, lakini shetani ni mweusi na mapepo yote ni meusi pia. Yaani hiyo ilikuwa ni namna ya kutaka kudunisha au kuwafanya watu weusi wajifili inferior, wajisikie inferior, waone kana kwamba, kwa sababu ukumbuke ubaguzi wa rangi ulikuwa haujaanza kabla ya ukoloni, na kule nyuma watu waliishi, hakukuwa na ubaguzi wa rangi, hakukuwa na rangi nyeupe wala rangi nyeusi, no, kwa sababu hata mzungu mwenyewe sio mweupe. Mzungu ni kahawia, ni rangi yake ni kama brown hivi huyo mzungu. Na sisi watu weusi sio sawa, tunaenda kuna watu wengine kweli ni weusi, lakini sio ile dark kiasi hiki hapa. Hapana, hiyo. Ukikuta kuna mtu wa hivi, huyo naye amepewa neema yake ya tofauti. Lakini ukiniangalia mimi, angalia mimi ngozi yangu haifanani na hii tablet hapa. Hii ngozi yangu hii. Kwa uwezo kaniambia mimi ni mweusi. Cheusi ni hiki hapa. Hii ndio nyeusi. Lakini mimi ngozi yangu mimi sio mweusi. Umeona, nyeusi ni hii. Kwa hata mzungu naye pia anakuwa ni sio mweupe kama karatasi. Umeona, na karatasi hapa sina, lakini mzungu sio mweupe kama karatasi. Kwa hiyo walikuja kuintroduce hivyo ili kujaribu kuleta sasa ule ubaguzi wa rangi. Sasa Papa Julius wa kwanza mwaka wa 346, Papa Julius wa kanisa la Katoliki alimpa kazi bwana mmoja anaitwa Michelangelo ya kuwachora manabii na wafalme wote walioko kwenye Biblia kwamba walikuwa ni wazungu. Na Michelangelo akamchora Yesu kwa kuchukua sura ya kaka yake, akamchora Mama Maria, Bikira Maria, kwa kuchukua mfano wa sura ya dada yake. Leo picha zao zimesambaa majumbani, picha za Maria zimesambaa mitaani, na picha za Maria zimesambaa mpaka uchochoroni. Na watu wanaabudu wakiwa na ile taswira ya yule Yesu wa kuchorwa, halafu wakaja wakaleta na movie, ndio wakawa wamemaliza kabisa kabisa kabisa. Umeona? Kuja kuleta na hizi movies. Kuja kuleta na movie kuwa huyu ndio Yesu. Kwa hiyo na hizi movie zimeaktiwa na watu wengi sana. Unaona yuko mtu mmoja anaitwa Powell. Kuna mtu mmoja huyu aliyeigiza movie ya Passion of Christ. Umeona? Lakini kuna huyu Brian Deacon ambaye yeye ndo amepata umaarufu sana sana duniani kwa sasa, kwa sababu Brian Deacon yeye ni mtu ambaye amepata umaarufu kwa sababu ya movie ile imeenda sana na imetembea sana sana, ndio maana amekuwa na huo umaarufu. Kwa hiyo Yesu anafananaje? Hakuna mwenye hiyo picha. Kama nilivyokuambia kuwa kitabu cha Ufunuo kinajaribu kutupa taswira kuwa Yesu yawezekana alikuwa anafanania na ngozi yetu sisi wa Afrika. Ndio maana, na ukumbuke kuna ushahidi kadhaa hapa, naomba nikupe kidogo wakati namalizia hili swali la ndugu yetu aliloliuliza. Kuna shahidi kadhaa hapa kuwa unaona hii Misri ya kale ilikaliwa na watu weusi, kwa sababu lazima tufuatilie historia. Misri hawakukaa Waarabu kama leo hii mpaka tunaambiwa mafarao ni wale Waarabu, lakini Misri ya zamani ilikaliwa na watu weusi, hawakuwa Waarabu kama walioko sasa hivi. Kwa hiyo sasa hata ushahidi upo wa wale mafarao wa zamani, ushahidi wao upo by the way, na kwa sababu wao walikuwa na teknolojia inaitwa mummies technology, teknolojia ya kuhifadhi maiti. Kwa hiyo ndio maana walihifadhi hizo maiti na hizo maiti zao ziko mpaka leo hii, ndio maana. Kwa hiyo wale watu walikuwa ni watu nini? Watu weusi. Na hawa Waarabu walikuja baada ya utawala wa Rumi, dola ya Kirumi kutawala dunia, ndio wakawachukua Waarabu hawa wakawapeleka wapi? Wakawapeleka hapo kwenye hilo taifa la Misri. Alafu wakaanza kuwaua wale watu weusi, kwa sababu wale mafarao wote walikuwa ni watu weusi. Wakaanza kuwaua wale mafarao na watu weusi wa pale waliowakuta, wale watu weusi wakaanza kukimbia, wakakimbilia huku Sudani. Umeona, wakimbilia wengine Ethiopia. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa Yesu Kristo wakati amezaliwa, utawala uliokuwa unatawala ulikuwa ni utawala wa Rumi, na hata hii Israeli yenyewe ilikuwa inatawaliwa na dola ya Kirumi. Sasa manake Yesu kama angekuwa ni mzungu, baada ya kuwa Herode anatafuta kuwaua watu au watoto kuanzia miaka 2 kushuka chini kwa sababu ya taarifa aliyokuwa amepewa na mamajusi, manake Yesu badala ya kukimbilia Misri ambako kuna watu weusi ambao ana ngozi ambayo ingeweza kublend nao, manake Yesu angekimbilia kwa ndugu zake kule Italy ambao hawa walikuwa ni wazungu. Umeona? Kwa sababu issue ilikuwa ni ya Herode kutaka kumuua. Kwa matokeo yake Yesu badala ya kukimbilia kwa watu weusi, ingekuwa ni rahisi kumspoti huyu Yesu ambaye ni mzungu katikati ya watu weusi. Kwa matokeo yake huyu Yesu angekimbilia kwa ndugu zake Ulaya, lakini alikimbilia kwa ndugu zake Afrika kutokana na kitabu cha Ufunuo ambacho Biblia inachokieleza kuwa ngozi yake hii ilikuwa inafanana na ngozi yetu hii. Hiyo ni Biblia, lakini mentality ya kuwa Yesu ni mzungu ni kwa sababu ya picha ambazo tunaziweka kwenye kuta za makanisa yetu, lakini kwa sababu pia ya filamu ambazo waigizaji mbalimbali wameigiza ambao ni wazungu. Ndio hii imewasababisha Waafrika waone kana kwamba Yesu ni mzungu, lakini Yesu hakuwa mzungu kwa mujibu wa maelezo ya Biblia namna inavyoeleza. Alikuwa na rangi inayofanania na rangi yetu. Kwa hiyo mimi nikuambie hivyo kwa sababu watu wengi mmeweka picha za Yesu, mkizani ni Yesu, kumbe ni yule mwigizaji yule Brian Deacon na wengine kadha wa kadha, waigizaji walioigiza, wazungu wengine walioigiza. Nikushukuru sana kwa kuendelea kunifuatilia. Mimi ni Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Amina.